Chama cha ACT Wazalendo kimetoa tamko kali likilaani kusitishiwa leseni kwa gazeti la MwanaHalisi. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kwamba ACT Wazalendo tunalaani kwa nguvu zote uamuzi wa serikali kusitisha kwa miezi 6 leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la MwanaHalisi kuanzia tarehe 19 Agosti 2026. Serikali imesema hatua hii imetokana na madai ya kukiuka viwango vya usahihi, mizani na udhibiti wa taarifa. Tunatambua wajibu wa vyombo vya habari kuzingatia weledi, na hata hivyo makosa ya kitaalam yanapaswa kushughulikiwa kwa njia inayolinda uhuru wa habari, haki ya kusikiliza na maslahi ya umma. Serikali imejipa mamlaka kumchunguza, kumsikiliza na kumwadhibu mtoa huduma wa habari. Hii inakinzana kanuni za haki na utawala bora. Uhuru wa habari na haki ya kupata, kutoa au kupokea taarifa ni nguzo za kikatiba, demokrasia na uwajibikaji wa serikali. Sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 na sheria nyingine zinazoweka mamlaka makubwa mkurugenzi wa habari juu ya vyombo vya habari zinapaswa kufutwa na kuondoa vifungu vinavyokandamiza uhuru wa habari. ACT Wazalendo tunaitaka serikali isimamishe mara moja adhabu hiyo dhidi ya MwanaHalisi na kurejesha leseni yake. Aidha, tunatoa rai kwa wanahabari, vyama vya siasa zake na wapenda demokrasia wote nchini kuunganisha nguvu kupigania kuundwa kwa chombo huru cha kitaalamu cha wanahabari kushughulikia malalamiko yao, kupigania kufutwa kwa sheria zote kandamizi na kutetea uhuru wa vyombo vya habari nchini. Udhalimu dhidi ya mmoja ni udhalimu kwa wote. Tuungane sasa dhidi ya dola dhalimu na tishio kwa demokrasia yetu. Kufungia gazeti ni hatua inayogusa haki ya jamii kupata taarifa na kufuatilia uwajibikaji wa wenye mamlaka. Serikali inayoheshimu demokrasia inapaswa kuvumilia ukosoaji, sio kutumia sheria kandamizi kuinyamazisha jamii.